Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Waziri wa Maji na Umwagiliaji Profesa Makame Mbarawa ameitaka mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mjini Moshi (MUWSA) kuongeza makusanyo yake ya mwezi kutoka shilingi milioni 660 wanazokusanya kwa sasa hadi kufika shilingi milioni 900 kwa mwezi. Mbali na hilo, Mbarawa amesema kwa sasa wanakuja na utaratibu wa kupima utendaji kazi wa watendaji wao ili kuhakikisha wanafanya kazi kwa kasi inayotakiwa na kwa mujibu wa sheria. Profesa Mbarawa ametoa rai hiyo Agosti mosi kati akizungumza na wafanyakazi wa mamlaka hiyo mjini Moshi mkoani Kilimanjaro, ambapo amesema mamlaka hiyo inapaswa kutambua kuwa wanafanya biashara, hivyo wajipange na kuhakikisha makusanyo ya mwezi yanaongezeka na kufikia shilingi milioni 900 kwa mwezi.
Makusanyo yenu kwa mwezi mnaokusanya kule ni takriban milioni 670 80. Haitoshi, ndogo. Sasa nimewambia leo wakusanye milioni 900 kwa mwezi, sio nyingi, na wanaweza, lakini sio yeye tu, kwa sababu yeye hawezi kwenda kukusanya kila pahala, nyinyi ndio mnafanya. Ndio nikaona lile lazima niwaite. Kwa hivyo naomba sana sasa tunaanza kufanya utaratibu wa kupimana. Huwezi tu kuja hapa kila siku hufanyi lolote, unakaa halafu unapata tu fedha, haiwezekani. Nataka mtendaji mkuu awapime huu uongozi wote, lakini end of the day mimi ninalotaka milioni 900 kwa mwezi.
Aidha, Profesa Mbarawa amezungumzia pia swala la madeni kwa taasisi za serikali pamoja na uchimbaji wa visima kiholela na kutoa maagizo kwa mamlaka zinazohusika.
Hatuwezi tu kuendesha taasisi hivi alafu watu ikawa hawalipi. Polisi wazuri na wako tayari kulipa. Mtwara kule wanalipa, wamefungua prepaid meter, wala hawana shida, wao wenyewe wanataka, na taasisi nyingi za serikali zinataka. Juzi tumewafungia bandari pale, hawana shida. Naomba utendaji lazima ulisimamie. Mkilisimamia hili mapato yatabadilika, lakini ukisema tu hawatulipi hawatulipi, haiwezekani. Lazima mnaweka prepaid meter, na wakilipa pesa mnakata ka percentage kidogo ya madeni yenu, alafu mnaenda mbele mpaka deni linaisha. TANESCO wanafanya hivyo. Kama una deni ukiingiza wanakupiga kidogo na kata deni lao, alafu mnaenda mbele. Kwa nini sisi tusifanye hivyo? MUWSA oye! Uongozi lisimamieni, lisimamieni, lisimamieni. Na nitaanza kuwapima kwenye hili. Kupimana tunaanzia leo, tunaanza kupimana. MUWSA oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna swala limezungumzwa hapa, uchimbaji wa visima vingi. Hili swala la visima lina utaratibu. Utashangaa hawezi kuchimba mtu visima bila kupewa vibali. Bonde hawatoi vibali wala hawasimamii. Nimeenda tumekuta viko visima pahala havina vibali. Hili